This is strictly due to climate change.
Na kama njia moja ya kuimarisha biashara, serikali kupitia idara ya biashara ndogo ndogo nchini, yaani SMEs, imeanzisha mchakato wa kuchukua maoni ya umma ili kufanyia marekebisho sera inayotumika kudhibiti sekta hiyo kwa sasa. Yanayopendekezwa kwenye sera mpya ni kuhusisha vijana kikamilifu, kurahisisha ufadhili wa wafanyabiashara pamoja na kujumuisha mambo ya teknolojia na uvumbuzi kwenye sekta hiyo. Haya yanajiri huku ikibainika kwamba zaidi ya asilimia 84 ya biashara zinazoanzishwa humu nchini Kenya hufilisika kabla ya kumaliza hata mwaka mmoja.
The MSME policy that is being developed has been able to look at around 11 major issues that affect MSMEs. And it has also curated practical and pragmatic solutions to issues that an MSME might face. To mention just but a few things to do with inclusion of data in decision making, how we can be able to incorporate innovation in our day-to-day running of businesses.
When they go to the banks, the commercial institutions to get financing, what normally happens? They're required to have the paperwork, and most of them will not have the right paperwork to enable them access that financing. So issue is what models can we have that can support MSMEs in spite of their situations to be able to access financing? And if informality is an issue, it's another challenge now that you can pick, is that how can we address informality? How can MSMEs be supported to be formalized so they can enjoy some of these benefits and also address some of the challenges?
Idadi kubwa ya Wakenya kama sasa ni vijana, na hawa vijana wengi wamejishughulisha na wamejihusisha katika biashara ndogo ndogo, lakini labda hawajapata mwelekeo kamili ni vipi wanaweza elekeza biashara zao ziweze kutoka katika kiwango cha chini na ziweze kukua. Na tuelewe kwamba tegemeo kubwa la uchumi wetu ni wale watu ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo.